Bana, On Trending iko on tena kupitia SamMisago TV. Muda wa kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Jukumu langu niliopewa na SamMisago TV ni kuyafuatilia maisha ya mastaa na kukuletea wewe ambaye umesubscribe na kutana notification YouTube channel ya SamMisago. Kama hujafanya hivyo, fanya hivyo sasa hivi ili usipitwe na story yoyote. Asante sana kwa nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu. Asante sana pia kwa Mbet ambao wao ni nyumba ya mabingwa, lakini pia asante sana kwa Vunja Bei Store, wao wanawezesha washikaji kupendeza kwa nguo kali sana. Wako na mimi kwenye On Trending na ni kwa ajili ya kukusogezea pia haya mastori. Kinacho trend sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti ni ile interview ya Rayvanny aliyoifanya na Dizzim Online na kuongea ukweli wote kuhusiana na tofauti zake na Harmonize na album pia ya Harmonize Afro East kwa ujumla. Unafahamu kwamba moja kati ya wasanii ambao walikuwa wa kwanza kusainiwa katika lebo ya WCB Wasafi alikuwa ni mtu mzima Harmonize, then akafuata Rayvanny. So kulikuwa kuna stories nyingi kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinasema kwamba Rayvanny na Harmonize hawako sawa na hawa washikaji wanavimbiana. So mara baada ya Harmonize kuondoka WCB Wasafi, Dizzim Online imepata nafasi jana ya kufanya interview na Rayvanny na amefunguka mengi pia na ameongea pia ukweli kuhusiana na je, kulikuwa kuna tofauti yoyote kati yake na Harmonize. Hii ni interview ambayo ina trend sasa hivi kama ambavyo nimekuambia, na Rayvanny alikaa kupiga ma stories mengi na Dizzim Online kwa ajili ya kuongea kuhusiana na muziki wake na vitu vingine. Na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa Rayvanny ni kuhusiana na tofauti yake na Harmonize, lakini pia kuhusu album ya Harmonize Afro East, yeye ameonaje na anaizungumziaje. So katika kujibu, Rayvanny alianza kujibu kuhusiana na album ya Harmonize, ambapo yeye alipeleka pongezi moja kwa moja kwa Harmonize kuwapo na album, kwani inajenga muziki pia na inakuza muziki wetu worldwide, kwa sababu ametoa mfano pia wasanii wengi wa nje wakitaka kufahamu zaidi huwa wanaulizia kuhusiana na album. So kwenye miaka hii minne mitano ya Harmonize kwenye game, kuwa na album ni jambo kubwa sana na itausogeza mbali pia muziki wetu. Lakini katika interview hiyo pia Rayvanny aliulizwa kuhusiana na kuwa na tofauti na Harmonize, na haya hapa ndio yalikuwa majibu ya Rayvanny. Kwanza kabisa Harmonize na Rayvanny walikuwa ni washikaji sana. Kwa hiyo Rayvanny ameanza kwa kukanusha kwamba hajawahi kuwa na tofauti na mtu kama Harmonize, na anasema kwamba baada ya kusikia stories za kwamba Harmonize anataka kuondoka, yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kwenda kumkingia kifua Harmonize kwenye uongozi. Kwa nini anaondoka, imekuwaje na nini hasa kimesababisha au kuleta haya yote ambayo yeye pia alikuwa anaona ni mageni kwake. So Rayvanny anatusanua hapa kwenye hii interview na Dizzim Online kwamba yeye hakuwa na tofauti yoyote na Harmonize kama ambavyo mtaani kulikuwa kuna stories na maneno mengine mengi, na hata pia zilipoanza kusambaa stories za Harmonize kutaka kuondoka, yeye ndiye alikuwa mtu ambaye anamkingia kifua Harmonize kwa Diamond, alikuwa anamkingia kifua Harmonize kwa Bob Tale, alikuwa anamkingia Harmonize kifua kwa Sallam SK, kwamba inakuwaje tunampoteza msanii mzuri kama huyu hapa ambaye anafanya vizuri, anaimba vizuri, ana ngoma kali, ameenda mbali pia na vitu vingine kama hivyo. So huyu hapo alikuwa ni Rayvanny katika kujibu kile ambacho kilikuwa kinatajwa kwamba ni ugomvi wake au kutokuwa sawa yeye na mtu kama Harmonize. Lakini baadaye Rayvanny alienda mbali pia sana kwamba hakupendezwa pia na kuondoka kwa Harmonize WCB Wasafi. Lakini Rayvanny anazidi kusanua kwamba baada ya Harmonize kuondoka Wasafi walikuwa wanawasiliana sana na mtu kama yeye Rayvanny, wanaongea zaidi ya masaa matatu na nini. So unaweza kuona pia Harmonize na Rayvanny kupitia hii kauli ya Rayvanny inazidi kututhibitishia kwamba hawa washikaji hawakuwa na tofauti yoyote. Huenda mashabiki pia walikuwa wakikuza mambo. So yeye Rayvanny anazidi kutusanua kwamba ilikuwa haipiti siku hajawasiliana na Harmonize. Yani Harmonize ilikuwa haipiti siku hajamcheki Rayvanny. Sio Rayvanny kumcheki Harmonize, hapana, Harmonize kumcheki Rayvanny. Na hii ilikuwa ni mara baada ya Harmonize kuondoka. Na Rayvanny pia anazidi kutusanua kwamba yeye ndo mtu ambaye alimshauri pia Harmonize kumcheki Mama Dangote kwa ajili ya kuongea naye na kuliweka hili sakata lake sawa.
Kwani nakumbuka pia nilishai kufanya interview na Harmonize Mlimani City pale kwenye 707 Gatsby, na aliniambia kwamba Mama Dangote ana mkono mkubwa sana kwenye WCB Wasafi. So huenda pia ushauri huu hapa wa Rayvanny kwa Harmonize ulikuwa ni mzuri pia sana. Lakini Harmonize, Rayvanny anatusanua hapa kwamba yeye ndo alikuwa alimshauri pia Harmonize kuweza kumtafuta Mama Dangote, kumpigia simu na kumueleza kila kitu. Sasa baada ya kuondoka, Rayvanny anatuambia kwamba ndio alitambua ukweli wa mambo yote, kwamba kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea chini chini between Harmonize na uongozi, vikapelekea pia uongozi kucatch feelings. Si unanielewa? Uongozi wa WCB Wasafi ulicatch feelings mara baada ya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikimhusisha Harmonize kuwa vinaendelea. Vitu hivyo ni pamoja na issue ya Harmonize kushindanishwa na Diamond Platnumz. Hii ni issue ambayo uongozi wa Diamond Platnumz, uongozi wa WCB Wasafi haukuwa unapendezwa na hiki kitu kuendelea. Na Rayvanny ameenda mbali zaidi na kusema kwamba kulikuwa kuna stories zinasema kwamba Harmonize anatafuta bloggers anawalipa then waandike au wamshindanishe na Diamond Platnumz. Hiki akikuwa kitu kizuri kwenye uongozi, na hapa ndipo uongozi ulianza pia kuwa na tatizo na Harmonize. Lakini pia kuna tatizo kati ya Sallam na Harmonize kwa sababu kulikuwa kuna kipindi ilifikia mpaka kipindi wakawa hawaongeleshani kabisa, yani wakawa hawaongei. So unaweza kuona, lakini tatizo tujaambiwa au Rayvanny hajatusanua pia lilikuwa ni tatizo gani. Lakini kingine ambacho Rayvanny hakupendezwa nacho kabisa ni caption ya Harmonize kwenye tarehe 25. Tunafahamu kwamba Rayvanny alienda Mbeya kwa ajili ya homecoming na Harmonize yeye alienda Tandahimba pia kwa ajili ya show yake. So kulitoka kauli kutoka kwa Harmonize siku ile mara baada ya kuposti show yake, na kauli ile ya Harmonize Rayvanny hakupendezwa nayo. Ameiongea kwenye hiyo interview na anasema kwamba yeye alitumia nguvu nyingi sana kuwekeza kwenye show yake ambayo ilikuwa ni homecoming, alafu Harmonize akauita mkutano wa hadhara kwa sababu watu hawakulipa kiingilio kutokana na show yake ya Mtwara kuwa washikaji walilipia. So hili dongo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vilimkwaza na kumkera pia Rayvanny kutoka kwa uongozi na yale ambayo yalikuwa yakiendelea pia, kwa sababu ametuambia hapo issue ya kushindanishwa, lakini pia ugomvi wa Sallam na Harmonize personally na caption pia ya Harmonize vimemkwaza sana Rayvanny. Hapa ni Rayvanny alikuwa akiongea kuhusiana na tofauti yake na Harmonize, na umeweza kuona baadhi ya point kutoka kwenye interview hiyo hapo ya Dizzim Online na Harmonize. So hizo ni point kutoka kwenye interview ya Dizzim Online pamoja na Rayvanny. Rayvanny hakupendezwa kabisa na baadhi ya vitu ambavyo uongozi wake uliweza kumwambia kuhusiana na Harmonize na ambayo alikuwa yakiendelea. Lakini kingine pia ni ngoma za kujisifia. Rayvanny hapendezwi na hizi ngoma ambazo zimekuwa na majungu majungu mengi sana kutoka kwa Harmonize. Si Konde Gang wanatuogopa, si vitu gani gani. Hivi hizi ni kauli ambazo Harmonize anazitoa na Rayvanny hapendezwi nazo hata kidogo. So unaweza kuona kwa wewe shabiki ambaye ulikuwa ukijiuliza sana sana sana, je, Rayvanny na Harmonize wana tofauti yoyote? Kuna ugomvi wowote unaendelea kati yao? Rayvanny amekanusha kuhusiana na stori hizo hapo, lakini ameweka mambo wazi yalikuwa yakimkwaza kutoka kwa Harmonize na namna ambavyo alikuwa pia akimtetea kabla ya kujua ukweli wote kuhusiana na Harmonize mpaka kuondoka WCB Wasafi. Lakini nimekusanua hapo pia pointi ambazo uongozi wa WCB Wasafi ulikuwa ukimind mara baada ya kuona Harmonize anavifanya, na pointi zilikuwa ni kujifananisha au kushindanishwa na Diamond Platnumz. Kingine kilikuwa ni maneno ya kujisifia, ngoma za kujisifia, lakini ugomvi pia wa Sallam SK pamoja na Harmonize. Rayvanny pia amekuwa positive sana kusifia wimbo wa Uno, moja kati ya nyimbo nzuri sana kutokea kwa Harmonize, Na amesema pia au ameshauri pia Harmonize angeendelea na moto huo huo wa kutoka kwenye Uno na kutoa ngoma nyingine kali, lakini sio kufanya nyimbo za vijembe na issue zingine kama hizo. So unaweza kuona wanatajwa kuwa tofauti, lakini bado Rayvanny anasifia kile au yale mazuri ambayo anayafanya Harmonize. Kwako kama shabiki, una comment gani kuhusiana na huu kweli ambao ameongea Rayvanny leo kwenye interview na Dizzim Online mara baada ya kuulizwa kuhusiana na tofauti yake na Rayvanny? Na niachie comment yako hapo. Kwako ni sahihi kupambana na mtu ambaye amekusaidia? Unahisi ni sahihi kupambana na mtu ambaye amekusaidia? Niachie comment yako, nimekusanua hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV. Inapewa nguvu ya kutosha na Mbet. Mbet sasa hivi bana, unaweza kubet bila ya kuwa na bando, ni mserereko ukiwa na Mbet. Kama ni mtumiaji wa line ya Vodacom, fanya hivyo sasa hivi, ingia Play Store, download application ya Mbet uweze kubet bila ya kuwa na bando. DStv wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi ukiwa ni mtumiaji wa DStv unaweza kuweka kifurushi na ukaongezewa kifurushi cha juu zaidi. Jiunge na kifurushi cha bomba kwa shilingi 19,000, upeleke kwenye kifurushi cha family kwa shilingi 29,000. Unasubiri nini sasa? Kuwa mwanafamilia wa DStv uweze kutia kitu upate vitu. Asante sana pia kwa Vunja Bei, Fred Vunja Bei, Vunja Bei Stores ziko Kinondoni, Dar es Salaam pamoja na Sinza madukani. Kinondoni pale Kinondoni Studio na Sinza ni Sinza madukani, lakini kwa mikoani pia kuna Vunja Bei Store Dodoma. Unaweza kufika kwenye maduka hayo hapo ya Vunja Bei na kuweza kujipatia pamba zako kali sana kwa bei rahisi sana. Asante sana, na hii ni On Trending. Mimi naitwa Philbert.